Keki imekuja, imeletwa. Umetuletea keki tule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwingine siendi. Imeishia hapa. Amen. Okay, sishangai sana kuuliza kuna nini. Hii imeandikwa keki. Kwa kizungu sijui inaitwaje. Eh? Keki. Keki. Unajua hapa kuna Black America. Wanasema Jaluo romantic English. Tell me.
Cake.
Rudia.
Cake.
Tena.
Cake.
Mbona umeanza maringo? Hebu tena. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Roho. Yeah, umemaliza wewe, mimi sijasema. Mimi nimesema roho, inaweza kuwa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Okay, furaha yako ya kuleta keki ni nini?
Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu kwanza kwa uzima na afya na pia kunibariki na mtoto Emmanuel Miracle George. Huyu ni mume wangu, nashukuru sana sana.
Hatujafika wakati wa keki. Ukisikia huyu ni mume wangu inaitwaje? Ile eh. Eh? Siwachilie, mbona
Nisha Mungu, wanadamu wasikitenganishe, kwa maana ndoa ni mpango wa Mungu.
Haya, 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 wewe. Sasa wewe unasema na una. Wewe una. Oh, ni mwenzako ameshikilia. Wewe wacha nikuombea ukisikia nyimbo kama hiyo naona kamata wako. Eh? Lakini wewe unasema na una. Leo nimekuombea. Njoo naye. Njoo nao. Kujeni na mabwana. Hakuna wanyanya, hakuna vizee hapa. Wewe leo hata kama umefikisha miaka 70. Amen. Wewe mzee wewe. Maliza naye maisha. Wewe Rose unasema nini? Wewe. Nani? Nani anafuja? Nani? Nani anabisha? Mkate kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi. Umesikia Adamu na Hawa. Wewe tulia, wewe ushamaliza Adamu na Hawa. Aliyebaki sasa ni Ibrahimu na Sara. Amen. Sasa basi, kwa sababu ya kwamba unafurahikia kumleta mtoto wako ambaye alikuwa hajaombewa, wacha tukaweze kumwombea. Oh, sorry. Unajua baba yenu ana mambo mengi, hii kichwa kimejaa. Naona hapo ndo walio hapa kila siku ninafunga nikiwaombea, na kuna wengine wananisema vibaya na mimi ninafunga ninawaombea. Sasa huwa saa zingine hakukai na nini vitu kama hivyo. Kumbe alimuleta, lakini hajaleta na sadaka. Sasa leo ameleta na sadaka, bali na sadaka kubariki wale watoto wengine.
Wanapenda kula? Wewe bana una kimbelembele. Bwana Yesu asifiwe. Wajua wako after wao. Sasa alikuwa anatamani keki, keki. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tuombee sadaka hii. Mletee mtoto. Tuombee sadaka ya mtoto. Tushikane sote, wewe mama, mtoto mshikanishe mkono. Yes. Hapo hapo hata mimi nataka nimshike hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto huyu tunamleta mbele zako. Tulimwombea katika Imba Mwema Bwana. Bwana, kulikuwa hajatoa chochote mbele zako kama vile Yesu alivyoenda pale madhabahuni. Baba yangu yeye na mamake alienda kutoa, na vivyo hivyo baba yangu ametimiliza hilo andiko ya kwamba ni vyema baba yangu kaweze kumtolea sadaka, ili sadaka hii na madhabahu ikaweze kumlinda na kumtetea mtoto huyu, akafanyike baraka pale nyumbani, akafanyike baraka kwa baba na mama. Usiwahi pungukiwa na chakula wala chochote baba yangu, wala maroho ya magonjwa wala maroho ya vifungo. Hatuinakataa hilo roho katika jina la Yesu Kristo. Tunapoweka hii dhabihu mbele zako, hata huyu mtoto tunamweka wakfu mbele zako, ili ukaweze kumpigania, ili ukaweze kumtetea katika jina la Yesu. Pokea hiyo sadaka kwa ajili ya huyu mtoto, pokea hiyo sadaka kwa ajili ya huyu mtoto, ukamlinde Baba, utoto wake, ujana wake, hadi uzee wake, akawe mtoto ambaye atapendwa na wengi, atakuja kuheshimiwa kwa ajili ya Baba. Unaenda kuachilia baraka katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu, ninasema ni asante. Hii sadaka iko mbele yako, hata hiyo keki tunaiombea kwa ajili ya huyu mtoto, furaha na watoto wengine, hata sisi tumefurahi, maana baba yangu sio rahisi mtu kujitolea kufanya yale amefanya. Basi vile alivyojitolea, Mungu kajitolee ukambariki na kumtetea na kumpigania na kumbariki mume wake asipungukiwe, mama yake asipungukiwe, huyu mtoto asipungukiwe na wale watoto wengine wote, wakafanyike baraka katika maisha yao. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba yangu, tumeomba na hata kuamini. Amen. Mchukue. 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 Haya. Amen. Sasa hii keki, hii keki mlikuwa mnataka mkate hapa ama mnatakaje?
Hapo hapo tu.
Hapa hapa. Hapa. Sasa kwa hivyo leo ni birthday yake. Oh. Sasa wale watoto wanataka wa Oh, haya. Waleteni wote tu, kama na mtoto wako anapenda kula. Leteni meza hapa mwekee. Weka meza. Haya, tumalize haraka haraka. Haya, hiyo kisu umetayarisha kisu kila kitu. Hebu saidia hapo Rachel, saidia hapo, leta visu. Leta visu, leta kisu, kumbe hata mlete. Sababu ya wakati. We, hakuna keki mtapata hapa. Ah, umesikia hakuna keki unalia? Ei. Ah, mtoto wa Ruthi we. Ebe. Na nimezaa watoto. Njoni hapa watoto wangu. Pangeni laini hapa. Nyinyi ondokeni. Hata hapa musogeze hivyo. Urudi huko nyuma. Simameni tu hapo. Kila mmoja atapewa hapo. Ukikaa mbali unakosa. Pigania nafasi ya mbele mbele. Inua hii uweke hapo. Unajua tunafanya hivyo ili watoto wako usiende na wao. Tunatanguliza maana yake tukifunga ibada utachukua mtoto wako uende naye. Sasa ni vizuri wakule na wao. Haya. Baba, tunaibariki keki, tunaiweka mbele zako. Ni furaha Baba kwa ajili ya kwamba mtoto huyu amemaliza miaka 2. Sasa hizi baba yangu tumemwombea, ameleta sadaka yake na ameleta keki yake. Wacha Yesu wangu sasa atakapoenda kufurahi na wenzake, hao wenzake wote wakamtakia miaka mingi zaidi na akamtakia baraka. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Tunapoenda Kukata keki na watoto kukula, basi wakapate nguvu za kuishi na hata za kukuabudu. Katika jina la Yesu Mwana nimeomba na kuamini. Hiyo kisu iko wapi? Mutashikana mikono na mama na nani? Hizo mambo zingine sasa wewe ingilieni hapo.
Sema kwa sauti. Amba sema kwa sauti haya.
Sogea hapa. Yeye anafaa kushikilia hapo mbele mbele. Utashika mkono wake mkikata. Haya, kata keki. Watoto, watoto ngoja wewe. Sema kata keki tule.
Kwa sauti.
Kata keki tule. Keki ni tamu sana. Ya birthday ni tamu. Kata keki tule. Emmanuel kata. Tule sote na wewe. Kanisani pamoja. Yerusalemu ni fire. Naitaka keki. Pasta anachelewa kunilisha. Haya, unalishwa, sichelewi. Haya. Haya, mwanze kumulisha yeye. Anza kumulisha yeye alafu wewe uanze kulisha hao wengine. Ha? Kama nyinyi nyote mmesimama hapa, hamjaleta maji. Nyinyi yani mnataka hiyo keki watu wazima. Hawataki kuikalia mbali kabisa. Utashangaa vipisi vitatu hakuna. Wamelikana ameenda na sita. Haya. Kwani hakuna uma? Utapewa nawe usichelewe. Haya, tufanye haraka tafadhali, time zinaenda. Harakisha tumalize ibada. Wazee mmeambiwa mubaki kidogo. Kuna kitu kitamu sana hapo kwa wazee. Kwa hivyo mzee pia utapata keki na mtoto apate keki. Wamama nanyi mmeambiwa pia hivyo, kuna keki yenu kwa wamama. Kwa hivyo mbaki kidogo. Kuna keki ya kutoa pesa hapo.